Kufuatia kikao kati ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, madereva na wamiliki wa makampuni ya taxi mtandao kilichofanyika Desemba 21 mwaka 2021, Bodi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kupitia mkurugenzi mkuu Bwana Gerald Ngewe imetoa rasmi mwongozo wa bei ya nauli kwa abiria wa taxi mtandao, huku ikiainisha badiliko la gharama kwa safari za usiku na mchana.
Nadhani mtakuwa mnakumbuka kwa muda mrefu tumekuwa na swala hili la nauli za taxi mtandao. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukishughulika nalo. Wale tuliokuwa nao Disemba 21 pale Julius Nyerere watakumbuka. Watu walitoa maoni yao kwa kadri walivyoweza. Na baada ya uchambuzi wa kina, hatimaye bodi imeweza kufikia mwisho na kutoa maamuzi. Nianze tu na historia kwamba huduma hizi za taxi mtandao zimekuwepo miaka 2016 17 ndo tulikuwa tunasikia watu wanataka kuanzisha, lakini zimekuwepo. Wakati ule tulikuwa na sheria ya sumatra. Katika sheria ya sumatra hatukuwa na kifungu kinachosema lazima kusimamia au kudhibiti taxi mtandao. Lakini baada ya kutunga sheria ya LATRA, sheria namba 3 ya mwaka 2019, ikawa taxi mtandao ziko sehemu ya kudhibitiwa kutokana na hiyo sheria. Sasa sheria unaitekeleza kwa kuwa na kanuni. Kanuni zinaitwa the private hire. Private hire regulations za mwaka 2020 ndio zimeingiza namna gani humu ndani, zinaeleza namna gani tutadhibiti taxi ikiwemo taxi mtandao. Sawa jamani? Kwa hiyo swala hili ni la kisheria, nimekuwa nasisitiza hivyo kwamba ni swala la kisheria, tunafuata sheria na utaratibu wa kisheria, na ndio maana leo tunafika tunasema sheria ya LATRA inasema lazima kudhibiti nauli, tozo. Sasa leo tunatekeleza kipengele cha tozo kwenye taxi mtandao. Pamoja na kuwa na hii kanuni, tumepata malalamiko muda mrefu sana. Watu wanalalamika viwango vya nauli viko chini sana, commission iko juu mno. Hayo ni malalamiko ambayo tumekuwa tunapata, na viwango vya nauli vilifika shilingi 450 kwa kilomita. Commission asilimia ambayo tumeiona kwenye uchambuzi wetu ya juu ilifika asilimia 31. Manake huyu mtu ukitoa commission ya asilimia 31, anachobakia nacho ni asilimia 69. Wiki iliyopita nilitoa leseni kama hatua ya kwanza. Nilitoa leseni kwa wale ambao walikubali kufuata vile vigezo, na wale ambao bado hawajakamilisha vile vigezo waendelee, tutawapa leseni. Na inanipa faraja kwamba leo nikisoma hizi nauli nitawapa rasmi oda ya board kwamba board inakuagiza ukafanye nini. Natoa hizi oda kwa wale wenye leseni. Sawa jamani? Oda ya utekelezaji ya board. Na siku 14 kuanzia oda inapotoka, basi lazima tuje tukague kama kweli wameanza kufanya kutekeleza hiyo oda. Maamuzi ya board kwa kifupi. Commission hii ni cap. Commission ni kiwango cha juu. Commission mwisho asilimia 15. Sawa jamani? Katika biashara hii baada ya kufanya uchambuzi wote, commission na nchi zingine tumelinganisha, commission ya juu itakuwa asilimia 15. Unaweza ukachaji chini ya asilimia 15, lakini isizidi asilimia 15. Cap commission. Ingine, kiwango cha chini cha nauli ya mzunguko. Umeingilia hapo, umefika pale, umeahirisha, minimum shilingi 3000. Vile vile kwa kilomita moja ni shilingi 900, na kila dakika a delay imekuwa combined huko shilingi 100. Kama kuna delay inavyo compute shilingi 100. Hivyo ndio vipengele ambavyo vinaweza vikaelezwa kwenu, lakini oda hizi Oda hii ambayo watu wa huduma mtapewa za taxi mtandao zina taratibu zaidi ambazo zinatakiwa kuwa configured kwenye mifumo. Rate ya usiku ina ongezeko, sawa, ni zaidi ya hapo, iko humu. Rate ya mchana ndo hii ambayo nimeeleza, lakini usiku wataalamu wameweka mapendekezo yao na bodi ikapitisha kwamba kweli hili linaweza likawa ndio jawabu, na ndio jawabu. Usiku kwanza, umbali ukiita sio rahisi kuwa ni kilomita 1. Naona hiyo atakuwa mbali zaidi ya kilomita 1. Kwa hiyo nauli ya usiku kwenye configuration yako ukiweka hivi ambavyo tumekuelekeza itakuwa nauli zaidi, lakini commission yako ile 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 umepewa cap, iwe usiku iwe mchana, should not exceed 15%. It can be less than 15%.
Na kwa nafasi yao madereva wamekuwa na maoni mbalimbali kufuatia hatua hii.
Suala la LATRA kubadilisha bei na kuziweka juu na kupunguza kamishna, naamini ya kwamba malalamiko yatakuwa yamepungua sana, sababu malalamiko yalikuwa mengi sana kwa madereva ambao tunawasimamia sisi, kwamba kila mara walikuwa wanalalamika bei zinazidi kushuka, bei zinazidi kushuka chini, lakini mafuta yanazidi kupanda bei. Lakini kwa sasa hivi kulingana na mwafaka ambao tumefikia sasa hivi, naamini malalamiko yatapungua.
Upande wa abiria mabadiliko yatakuwepo, lakini sio makubwa sana, kwa sababu hata huku nyuma abiria huyo anakubeba na kulipa pesa, huku yeye mwenyewe anasikitika, mnapata kweli pesa, na bado mara nyingine anaamua kutoa hela yake anakuongezea nje ya mtandao. Kwa hili mimi naona kwamba ni fair, lazima huyu apate na huyu apate.
Tumepambana kwa muda mrefu sana kufanikisha hili swala, kwa maana kwamba tulikuwa tunaumia sana kwa muda mrefu. Hizi kampuni, ina maana hii mitandao ilikuwa inajipangia bei yenyewe inavyotaka wao na kufanya vitu kwa maamuzi yao peke yao pasipo kutushirikisha. Kwa hiyo kama LATRA wameamua kusimamia hili jambo na leo wametutangazia bei, kwa kweli tumefurahi sana. Kwetu imeleta uweni mkubwa sana.